Mimi hapa nina mimba.
Zula. Wewe unasemaje? Unasema kweli au unanitania? Sinakuuliza.
Nina mimba Shem.
Zula, kwa nini unashika ujauzito? Kwa nini? Dawa zote hizi chungu mzima za kuzuia ujauzito unashika kweli? Unashika kizembezembe kweli? Kumbuka mimi ni shemeji yako.
Lakini Shem, ulisema kwamba kwa mke wako upate unachostahili. Kwa hiyo mimi nimekuja nimekupa unachostahili. Shem, si umesema kwa mke wako uliziki? Mimi nimekupa unachostahili ili ulizike.
Hata kama sasa ndio ushika ujauzito. Kwa nini furaha mpaka mimi unibebee ujauzito ndio furaha hiyo? Zula,
Shem, hasa hapo kosa langu ni lipi?
umenikosea sana. Umenikosea sana. Sasa nikuombe kitu. Nikuombe kitu. Huo ujauzito wako ambao umeupata kutoka kwangu ukautoe.
Mimba. Mtoe mimba.
Mkulu mkuluku mwao. Mkulu mkuluku mwao. Shika kinachowezekana, kisichowezekana acha. Look at before kuima kuna jekamu kambie na alfandi kumbe ntembo. Danga chedi bache kifananga mkundu jwe mkongoja mwene mana kopa alipi. What is mad bweni? Mad bweni tumbukia mwemazi wote. Kaiwa big fish and light mamba kamkatia 2 pieces to mad bweni is dead. Mnaeleza shida zenu au niwaeleze mimi?
Narudia tena. Ukihitaji tuendelee na haya mapenzi yetu mimi na wewe, naomba ukatoe huo ujauzito wako.
Shem, siwezi kutoa mimba. Siwezi kutoa mimba.
Wewe Zula.
Nini? Ndoa ni ndoa batili. Oh, nielewe nini? Ndoa ndoa batili. Oh, nielewe nini? Ndoa ni ndoa batili. Oh, nielewe nini?
Nikikupa kupa kupa eti utalewa lewa lewa, nikikunyima huluma, nasema nikikupa kupa kupa.
Kabe, hebu acha mambo yako bwana. Mimi nishavurugwa au unacheza muziki ajabu ajabu hapo unaimba imba.
Sasa ndugu yangu mimi sina so uchulo uledi, yani nakusifia.
Au ndio unaniletea uchulo na wewe rafiki yangu?
Kuna wanaume alafu kuna mashababi. Wewe ni shababi. Watu wamezoea kula kuku na mayai. Wewe umekula kuku, umekula paka mbolea. Shehe wangu.
Mi naona mtaalamu wewe ndio ungetueleza.
Endimu yangu changa imezama baharini, nitaiokoaje mie, nitaiokoaje mie. Endimu yangu changa imezama baharini, nitaiokoaje mie, nitaiokoaje mie. Look at before kuna kamgambia mfano kumbe ntembo. Danga chediva chefananga mkundu mgoja mwenye mane kopa alipi. Ndoa ipo. Ila mkifuatilia masharti. Mkikosea masharti mtapigwa tako tatu. Mkulu mkuluku mwao atapambana na nyinyi. Nitakupa dawa za aina mbili. Elimu yangu changa imezama baharini, nitaiokoaje mie, nitaiokoaje mie. Elimu yangu changa imezama baharini, nitaiokoaje mie, nitaiokoaje mie. What is mad bweni? Mad bweni yetumbukia mwe mazi water. Ikalawia big fish and light mama. Kamkatilia two pieces tutubwe. Mad bweni is dead. Dawa hii ya kwanza inatakiwa ukutane kimwili na mume wako.
Timamu?
Yaani sio mchezo. Una cheupe plus, afu una yule sema yule mwingine yule sina uhakika sana na rangi yake. Yule kajichubua. Yule kajichubua chubu, ukimwangalia hata hivi unaona kabisa huyu, kwanza ukiangalia rangi zake zote unaona kabisa yule mweusi pio. Chuma hichi. Huyu ndo yake mchana kweupe ndugu yako. Sina nguo yoyote zaidi ya boxer muda huu.
Yaani ungejua mimi ninapojisikia wala usingeongea kauli hizo mbele yangu.
Eti sasa mwanangu kama ndio yule, mwanangu yule.
Mimi siongee chochote hapa. Mimi naenda. Ila poa tu. Haina shida.
Ule ni kuku sasa yule mimi nataka nimchome. Wewe si unapenda kuku wa kuchoma wewe? Wewe lady. Tu wengine namna gani? Wewe unaniambia kila siku unasumbua unataka kuku wa kuchoma, mimi ni mwandako. Kuku wangu ule kashanusulika, simpigi kisu tena. Kanusulika yule.
Mkulu mkuluku mwao. Shika kinachowezekana, kisichowezekana acha. Endimu yangu changa imezama baharini, nitaiokoaje mie, nitaiokoaje mie. Dawa hii ya pili inatakiwa uoge kwa siku 3. Look at before kuma kuna jekamu. Kienda tofauti, Mad Bweni is power. Atakupiga tako tatu.
Lakini mganga, mimi mume wangu hataki kabisa kuniingilia kimwili. Sasa itawezekanaje?
Mkulu mkuluku mwao. Shika kinachowezekana, kisichowezekana acha. Kama hawezi kuingilia kimwili, inatakiwa hiyo dawa ukaizike kwenye kizingiti, asikuone mtu yoyote. Akisha kiluka au akisha iluka hiyo dawa, atakufata mwenyewe mkafanye tendo la ndoa. Timamu? Sasa naomba unisikilize kwa umakini. Mad Bweni is power. Ukikosea masharti usirudi hapa kwangu. Hakikisha hakuna mtu yoyote atakaye kuona. Elimu yangu changa imezama baharini, nitaiokoaje mie, nitaiokoaje mie. Naweza kwenda.
Asante mtaalamu.
Elimu yangu changa imezama baharini, nitaiokoaje mie, nitaiokoaje mie. Elimu yangu changa imezama baharini, nitaiokoaje mie, nitaiokoaje mie.
Nini? Ndoa ni ndoa batili. Oh, nielewe nini? Ndoa ndoa batili. Oh, nielewe nini? Ndoa ni ndoa batili. Oh, nielewe nini? Ndoa ni ndoa batili.
Ndoa batili unaoleti anachanganya mdogo na dada, yani zaina zura. Hii ni ndoa batili, huku Bindoza anatuma watoto wake waende wakadange.
Mtaji wa masikini ni nguvu zake mwenyewe. Ndola bwana, ukiwa kijana alafu mfugaji kidogo unakaa una palizi palizi kidogo, unaangalia tu mifugo yako huku kidogo, rasilimali zinapata ubaridi kidogo bwana, si wajua bwana. Mimi siwalishi kiuchoyo uchoyo mimi. Kuleni mnenepe, nikiwachinja mwe na mafuta mengi, supu zenu ndio zilipe afya tele mie. Kumekucha.
Muone kwanza, umekaa hapo kama mtu kweli, kumbe huna lolote.
Kwa taarifa yako najua kila kitu. Kumbe rafiki yako anatoka na shemeji yako.
Hapo sijasikia sawa sawa, hapo umeniacha njia panda kidogo.
Naongea na wewe. Kumbe rafiki yako anatoka na shemeji yake? Hujasikia kitu gani?
Hivi wewe mwanamke una akili sawa sawa? Kwanza wewe mwanamke wa wapi? Wewe mtaifa wa wapi? Wewe Mtanzania? Wewe wa mama kweli wa mama Kizimkazi wewe? Au wewe wa wapi wewe? Kwa sababu mimi nitegemea ukija hapa unajua lazima uanze na salamu kwanza kwa kidume. Hesabu mifugo hiyo, hesabu mifugo yote kwa mimi. Gentleman.
Ulivyo bogus. Unamruhusu rafiki yako anaingiza mwanamke ndani kwako, wanafanya mambo ya kijingajinga. Hakuna gesi huko mitaani.
Mbona kama unakuja kuja hivi, yani unazungumzia nini?
Unanijua vizuri. Unanijua vizuri, nitakukunja. Unanielewa?
Nielewe nini? Ndoa ni ndoa batili.
We Zuhura,
Abe mama.
we ni mjamzito eh? Namaanisha we una mimba?
Hapana mama, sina mimba.
Hivi ukiniangalia mie unajua sijui dalili za mimba? Nimewazaa nyinyi mpaka leo, najua kila dalili zozote zile za mimba. Wewe una mimba.
Mama, kwani mtu akiwa amelalalala na uchovu uchovu, amechoka choka, anakula hiki anakula kile, anatapika tapika ndo ana mimba?
Mimi nikajua sijui unazungumzia nini. Sasa humu si ghetto kwa mwanae, humu ghetto ujue humu. Humu ghetto anakuja anajivinjari, tuna discuss.
Ha?
Alikuja na yule shemeji yake yule walikuwa wanazungumzia nini nini. Tuisheni sijui mambo ya nini, sijui kulipiana nini, sijui.
Sasa kwa taarifa yako, huu umbea umefika kwa mtu ambaye friji lake haligandishi. Nitayazagaza kila kona, dunia ijue. Unashangaa nini?
Hii. Unajua mwanamke ana akili huyu. Anaweza kwenda kusema kweli huyu. Yaani mfuate huko.
Kwa hiyo unaniona mimi sina akili, mie kolo. Sijui mimba, si ndio? Nakuuliza mimi sina akili, sijui mimba?
Mama, sina mimba nimesema. Ah.
Sasa sikiliza nikwambie. Mimba sio upepo kwamba itapita, na kama unayo itaonekana tu. Ila nakupa ilani moja kwamba mimba yako ikijulikana na baba yake simjui, humu ndani utahama. Hii nyumba utaiona kama paa, utahama. Mimi nakuuliza mimba ya nani, wewe hutaki kusema? Nakwambia hapa ndani utahama Zuhura.
Huku Bindoza anatuma watoto wake waende wakadange, atimize mahitaji yake. Bindoza anatuma watoto wake waende wakadange, atimize mahitaji yake. Bindoza
Oh, nielewe nini? Ndoa ndoa batili. Oh, nielewe nini? Ndoa ni ndoa batili.
Unapenda kusuka lakini nywele zenyewe hazikui.
Dadangu, si ndo maana jitahidi kuja kusuka ile zikue.
Mamsusi.
Mdogo wangu niambie.
Na mimi nakusubiri hapa unifumue, unisuke maana vinywele vyangu vimefumuka hatari.
Haya, usijali mdogo wangu, takupendezesha.
Ujaribu kuzistimingi zitakaa sawa hizo.
Haya, sawa, nitajaribu.
Ah, Tony.
Ehe. Ndio, niambie mama Msusi.
Safi, karibu Tony.
Naona ile ile.
Ah, mule mule karibu.
Fresh.
Naona una mari.
Kama unavyojua kitu ojiji.
We.
Kitu peru.
Nikione.
Mchongo wake.
We. Kitu pambe.
Hicho hapo mchongo wake.
Kizuri.
Unafikiri kwa.
Shilingi ngapi?
Sasa hicho hapo hicho. Kwa sababu ni wewe. Wewe ni shilingi 15.
Tony, 15?
15.
Hapana Tony. Umefika mbali, shika shika Tony.
Hicho hapo shilingi 15 ndio mbona huko juu mjini hicho ukikuta uje kimesimama hicho kikikuta. Hichi bila 20 30 uchukue. Ah, sema hata anaweza kufanyia hata promo promo nini, wewe kiangalie vizuri. Sema unarudisha.
Oh, nielewe nini? Ndoa ni ndoa batili. Oh, nielewe nini? Ndoa ndoa batili. Oh, nielewe nini? Ndoa ni ndoa batili. Oh, nielewe nini? Ndoa ni ndoa batili.
Ndoa batili.
Uledi mume wangu. Samahani, naomba mara moja tuongee. Uledi. Najua nimekukosea kipenzi. Naomba tuingie ndani mara moja tuongee. Uledi. Naomba unielewe basi kipenzi.
Oh, nielewe nini? Ndoa ni ndoa batili. Oh, nielewe nini? Ndoa ndoa batili. Oh,
Kaka samani. Kwanza.
Wewe kiangalie vizuri. Ona Mamsusi anakiogopa.
Umekielewa nini mdogo wangu?
Changozi hicho.
Ah, mna nimekipenda.
Kizuri. Chukua kama una hela mdogo wangu.
Kaka, akipungui chini hapo.
Hicho hapo kwa sababu ni wewe damu nzuri. Hicho tangia shilingi 12.
Kaka, mimi nina 10,000.
10,000. Da, sema 10,000 unajua utakuwa umeua hapo mwanangu.
Ah, Tony punguza.
Sema baridi kwa sababu maisha yako leo uone tukatai hela. Lete hiyo shilingi 10 mimi nipite.
Sawa.
Hilo safi. Hakina kesi hicho. Sasa hapo mshikaji wangu hapa. Kilo. Sama Msusi.
Ah, Tony.
Ngoja nifike mbele hapo. Tunajua tutasomana bwana.
Haya, karibu Tony.
Ah, hamna noma.
Sijui kakipata wapi, maana huyu naye Tony haeleweki. Sijui kaongwa.
Shem. Shem. Naonelea mpaka sasa afike. Kwa hiyo sijui nikukabidhi huu mzigo, akifika utampatia.
Hivi wewe Zula ni kwa nini kila mzigo wa lawama mnataka mnibebeshe mimi? Eh?
Yaani mimi sikai nikakutulia. Kila siku mimi mtu wa stress, mtu wa feeling. Ukiuliza sababu nini? Ni Zura Uledi, Zura Uledi. Mnajua mnasababisha mimi ndoa yangu haina amani.
Oh, nielewe nini? Ndoa ni ndoa batili. Oh, nielewe nini? Ndoa ndoa batili. Oh, nielewe nini? Ndoa ni ndoa batili. Oh, nielewe nini? Ndoa ni ndoa batili.
Ndoa batili, unaoleti anachanganya mdogo na dada, yani Zaina Zura. Hii ni ndoa batili, huku Bindoza anatuma toto wake waende wakadange, atimize mahitaji yake Bindoza.
Oh,